Tuna watu wanaitwa body smart intelligence au watu wanaotumia miili yao vizuri. Ana kipaji cha kutumia mwili. Wangapi tunamfahamu Messi? Wangapi tunamfahamu Messi? Ronaldo? Tunamfahamu. Japokuwa Ronaldo ndio hatufahamu, lakini sisi tunafanyaje? Tunamfahamu. Wangapi tunamfahamu Chama? Wangapi tunamfahamu Aziz Ki? Kwani umemfahamu? Siku moja nikapata hasira, yani miguu tu. Sasa nikaangalia miguu yangu. Yaani miguu tu imemfanya yeye nimfahamu. Ni miguu tu inaompa hela mpaka saizi. Miguu tu, yani sio akili sana, miguu hii. Maana unaweza ukawa na akili kama utumie miguu utacheza. Sasa mimi na akili ya mpira ila sina miguu. Wanampa wanamwambia, wewe kwa sababu una akili ya mpira njoo uwanjani. Tuna vilema ndio ambao hawana miguu. Naomba tusikizane jamani, wakati mnazidi kujiandaa, lakini naomba tusikizane huku. Kuna kilema ndio ana uwezo wa kuchambua mpira, ana uwezo wa kucheza mpira kwa akili, lakini hawezi kuweka kwenye matendo kwa sababu hana miguu. Miguu tu. Leo tunamfahamu, wangapi tunamfahamu Michael Jordan? Michael Jordan, hata kwa kumsikia kwa mbali. Mwamba ni basketballer mzuri over the world. Mpaka sasa ana jina kubwa tu. Mikono. Ambapo saa nyingine mimi nikiangalia hii mikono kazi yake ni nini sasa? Kama mtu mkono anadundisha dundisha mpira ti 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 pa. Anaingiza milioni, yani milioni nyingi za fedha. Nikasema sasa utani. Inabidi na mimi nijiulize naweza kitu gani nifanye. Kama ni miguu, miguu twende. Nitoe. Kama ni mikono, mikono nitoe. Tunaelewana eh? Tunaelewana? Kila kitu Mungu alichokuumba kwenye mwili wako ana maana kubwa. Kila kitu kina maana.